Katika historia ya soka. Fabrice Muamba alipopata mshtuko wa moyo uwanjani wakati wa mechi kati ya Bolton Wanderers dhidi ya Tottenham Hotspur. Ulimwengu wa soka ulishuhudia tukio hilo la kushtusha na kuhuzunisha. Christian Eriksen alipopata mshtuko wa moyo akiwa katika majukumu yake ya kitaifa. Hakuna mpenda soka ambaye hakushtushwa na jambo hilo. Tukumbuke timu ya taifa ya Brazil ilipofungwa mabao 7-1 na timu ya taifa ya Ujerumani kwenye kombe la dunia. Hakuna aliyelitegemea hilo. Mmiliki wa Leicester City Vichai Srivaddhanaprabha alipofariki baada ya kuanguka na helikopta katika uwanja uitwao King Power. Nalo ni tukio lililohuzunisha wapenda soka wengi sana hapa duniani. Tukumbuke pia ajali ya ndege waliopata wachezaji na viongozi wa timu ya Chepkons na kuua watu 71 kati ya watu 77 waliokuwa kwenye ndege hiyo. Ni mwaka 2010 katika kombe la dunia. Nani aishie katika dunia hii, katika bara la Afrika, anayeweza kumsahau Luis Suarez pale aliposhika mpira uliokuwa ukielekea golini ambao ungeipatia Ghana ushindi wa kutinga nusu fainali? Matokeo yake Ghana walishindwa kutinga nusu fainali baada ya penalti iliyopigwa na Asamoah Gyan kupaa juu ya lango, na huo ndio ukawa mwisho wa Ghana na matarajio kibao ya Waafrika kuona timu yao ya kwanza ikitinga nusu fainali. Hebu turudi mwaka 2006. Zidane anapewa kadi nyekundu kwa kumpiga mtu kichwa na kusababisha timu yake ya Ufaransa kukosa kombe la dunia. Dunia ilisimama Messi alipotangaza kuondoka rasmi Barcelona na kwenda kujiunga na PSG. Kama vile hiyo haitoshi, Aguero akatangaza kustaafu soka baada ya kupata matatizo ya moyo, ili hali timu yake ya Barcelona ilikuwa inamhitaji sana. Ulitegemea nini Kumuona Ronaldo de Lima akitangaza kustaafu soka ghafla. Andres Iniesta akatangaza kuondoka Barcelona. Bradley Lowell alifariki akiwa na umri wa miaka 6 kwa kansa na alikuwa shabiki mkubwa wa Sunderland na Jermaine Defoe. Na leo hii Ibrahimovic anatangaza kuiuza Chelsea. Ni ipi nyakati nyingine ngumu ambayo ilikufanya uwaze sana ukiwa kama mpenda soka?